Polygamous family.
Polygamous, yes.
Yes. Familia hizi ambazo unapata kwamba ni mume na wake wengi, Familia ambazo zimejichanganya, familia ambazo ni kubwa yani.
Wake kama watatu. Yani familia cocktail.
Yes. Na kuna asilimia fulani ya watu ambao wanaamini kuwa kutokana na hali ya dunia, na msemo ambao unasema kwamba unajua siku hizi wanawake ni wengi, wanaume ni wachache, na wanapigia sana upato polygamous families, Munai. Lakini kuna asilimia kubwa ambao wanasema kwamba nile jamaa ameandika pale, oh, you know it's good to have, you know nowadays it's good to embrace polygamy. Kuna jamaa akasema kwamba usiwahi jitakia kitu kama hicho, kwamba kama kuna familia ambazo kuna kuwa na mambo makubwa na mambo ambayo ya ajabu ajabu yanatokea kwenye hizi polygamous family. Unaelewa?
Mambo makubwa kama mambo ya kurogana, mambo na nini.
Yes. Mambo ya wivu, chuki ya hali ya juu.
Hata kuuana.
Na ni damu ngapi?
Moja.
Damu moja. So unajua, ningependa kujua tu, maanake ukweli wa mambo ni kuwa Radio Citizen Chemichemi kweli tunasikika kote ulimwengu, kote duniani, kote ulimwenguni, kote Kenya, Munai. So I think kote Kenya, kote nchini.
Kote Kenyani.
So I think ati Kenyani Kenya. Wewe ulipata ngapi shule wewe?
Umesema tu dunia. Kote Kenyani, Tina. Si kama tu kote duniani.
Ulipata ngapi shule? Ulipata ngapi shule?
Hata nipata D minor, I can be a cabinet minister by the way, Tina. Ni kazi ya mtu, Tina.
Gonga na kuambia.
Ah, sigongi.
Aki umeongea.
Don't direct me.
Today you
Wewe sijua nini nilipitia ndio nipata hiyo D minor. Oh, I compose yourself first, compose, oh yeah.
You are consoling yourself at the same time.
Yeah.
Hizo vitu tunatumia ni mbaya.
Ah, ah.
Ulie na ujicompose.
Aya.
Unatumia vitu dangerous, my friend. Hapo umepita mipaka. Anyway, wengi wanasema kwamba unaweza sema unapiga upato familia hizo polygamous family, Munai.
Yes.
Lakini ungesema kwamba huwa ni moto ya kuotea mbali.
Tina, by the way, ni kweli
Moto ya kuotea mbali.
ni moto ya kuotea mbali, Tina, kama kwanza kama hauna hela.
And I will tell you, and I will tell you because I think personally I don't support. And I'm just telling you the truth.
Yes, mimi Tina nimeletwa kwa hiyo polygamous family.
I do not support. Because of Yes, of people, because of people that have come across who wengi wamegrow to in those polygamous families, Munai. Unaona mtu anakuambia, by the way, unajua sisi mbuyu alikuwa anakaa tu Nairobi na bibi yake mdogo. Bibi wa pili, bibi wa tatu na bibi wa nne ambaye alikuwa mamangu. Sisi tulikuwa tunaonanga tu Nairobi maybe December.
Alafu mpaka unasikia mpaka wanamjua. Kwanza bibi namba 2 alikuwa mchawi, mrogi namba 1. Amejaribu kuroga huyu. Tena hizo, yani hizo ndio mastori tena utasikia pale wakiongeanga. Ule kwanza nani bibi namba 1. Mchawi mkubwa. Lakini sasa tena pale ukiwa na pesa hakunanga noma yoyote.
So hata mimi ningependa kujua visa hivi vya chuki, Munai, ushirikina na kutotakiana makuu na mazuri katika familia kama hizo, because I'm sure even the man anapooa wanawake wote watatu wanne, Munai, ama hata wawili, ako na intention nzuri.
Kila mtu akae kwake.
Lakini ni nini inakuwa kiini cha mambo haya mabaya ambayo yanakuwa kwenye hizi polygamous family? Because I can tell you, I think everyone that has spoken to ever wanakuwa na maoni yani tena na machungu sana.
Hata wanauananga Tina, by the way.
Tena na machungu.
Hata wanauananga.
Mtu anakuwa, kuna mwingine aliniambia, by the way, ni jamaa amesoma, is a professor. Aliniambia, hey, by the way, babake mzazi, wazazi wake walikufa akiwa mdogo sana. Naelewa? Na alikuwa mwerevu sana shule. But hii familia nyingine ambao walikuwa wao wamesoma, they were making sure that every opportunity amepata ya kusoma wanaikata.
Wanaikata, si ndio?
Every opportunity akipata ya sponsorship wanaikata.
Nakwambia.
Ilibidi asome kwa nyanyake, ndiye alijaribu akauzauza vitu, na alikuwa na mandugu na dada ambao wamesoma.
Yes.
People who had gone to school, people who were able to pay for his school, but because he was coming from nyumba ingine, boma ingine, Munai, walikuwa wanajaribu kabisa kumkata kabisa.
Yes. Nakwambia tena, yani wengi wao kwanza tena huwa yani hawapendani. Huyu anataka wake waishi vizuri, ule mwingine akijua akifanyiwa hivi pia yeye anataka hivi Tina.
Yes.
Unataka tena vile kuanga shida.
But yes.
Labda uko na bibi watatu, Tina. Umesema utakuwa unalala kwa huyu Monday Tuesday kwa bibi wa kwanza.
Yes.
Wednesday Thursday kwa huyu bibi mwingine.
Yes.
Alafu kwa bibi mdogo ulale Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Unajua hata wanaweza kuroga. Eh? Eh?
Swala Kuu, Radio Citizen.